Kwa moja tuanze hapa katika magazeti. Nimelishikilia vizuri kabisa gazeti la Nipashe ukurasa mbele, kuna habari ambayo inasema kwamba Lissu kurejea nchini mwishoni mwa mwezi, asema amejipanga kushiriki vikao vya chama vya kujadili kuelekea Oktoba. Lakini pia habari nyingine inasema kwamba viongozi na uchaguzi wa Chadema Zanzibar, Kado Salmin Mwalimu akimkabidhi fomu mtiania urais Zanzibar Hashim Juma Isa jana. Lakini habari nyingine inasema kwamba kipato kikwazo wazazi kununulia wanafunzi barakoa. Ni mwonekano wa gazeti la Nipashe.
Gazeti la Habari Leo ukurasa wa kwanza, habari KMK miongoni mwazo ni pamoja na hati za ardhi miaka 33 kubadilishwa. Habari yapatikana ukurasa wa kwanza, endelea hadi kurasa za ndani. Lakini mbali na habari hiyo, kuna habari ambayo inasema Majaliwa ataka kasi zaidi ujenzi bandari ya Karema, na hapa namuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye habari picha na viongozi mbalimbali wakifurahia baada ya kuzindua bandari ya Kabwe wilayani Nkasi mkoa wa Katavi jana. Watatu kulia kwake ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano Mheshimiwa Isaac Kamwelwe na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Josephat Kandege, na vile vile yuko mbunge wa Nkasi Ali Kesi. Habari picha patikana ukurasa wa kwanza gazeti la Habari Leo.
Nitupie jicho sasa gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, kuna habari ambayo inasema kwamba vikumbo waliopenya tano bora urais Zanzibar, timu za wapambe zaanza kutua Dodoma kushawishi wajumbe wa NEC. Maalim Seif achukua fomu, ni habari ambayo kujuza. Kitila aeleza Profesa Mbwete alivyotafiti sekta ya maji, ni gazeti la Mtanzania. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba walioteuliwa na JPM kuapisha Chamwino leo. Pia kuna habari picha ikimwonyesha mwanafunzi kutoka chuo cha VETA walemavu cha Singida Abdi Kipara akishona nguo katika banda la VETA lililopo kwenye maonyesho 44 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba jana, akionekana hapa akishona nguo vizuri kabisa. Ni mwonekano katika gazeti la Mtanzania.
Gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza ni wiki ya uamuzi mzito CCM, vikao vya kitaifa kupitisha wagombea urais wa Zanzibar na Muungano. Habari picha, habari yapatikana ukurasa wa kwanza upande wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini mbali na habari hiyo, mkazo kulinda kura, Seif asema hivyo. Bodi ya nyama kukagua bucha, habari yapatikana ukurasa wa kwanza pia, endelea hadi kurasa za ndani. Rwanda kufungua anga lake mwezi Agosti ni habari upande wa gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema kwamba Mangula ataja adhabu 8 kwa wacheza rafu CCM. Ni katika mchakato wa kuwapata wagombea nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani, imo ya kukatwa jina la mtiania hata kama amewacha mbali wenzake katika maoni. Lakini pia kuna habari inasema kwamba JPM ateua mkuu wa wilaya mwingine Mvomero. Lakini pia Majaliwa azindua bandari muhimu ziwa Tanganyika. Ni mwonekano katika gazeti la Uhuru.
Mambo ya kuivusha salama CCM Zanzibar yaanikwa, ni mambo gani hayo? Gazeti la Majira lina majibu. Lakini mbali na habari hiyo, ipo taarifa nyingine ambayo inasema serikali yaonya wanaoingiza nchini wahamiaji haramu. Mchango wa NMB kwa maendeleo ya nchi waikosha serikali. Kuna habari picha hapa inamuonyesha Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akifurahia jambo wakati akisikiliza maelezo kutoka kwa afisa mkuu wa wateja wakubwa wa serikali wa benki ya NMB Alfred Shao alipotembelea banda la NMB kwenye maonyesho 44 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam ambayo inafanyika katika viwanja vya JK Nyerere. Habari picha patikana ukurasa wa kwanza. Polisi waua jambazi jaribio la wizi benki. Lakini mbali na habari hiyo, kuna habari ambayo inasema Lipumba msimamisha kazi naibu katibu mkuu CUF Zanzibar. Ni habari upande wa gazeti la Majira. Kwa ushirikiano mzuri msikilizaji na mtandao wa Tigo, ambapo Tigo sasa hivi anakuambia kila ununuapo muda wa maongezi au kifurushi kipendacho kwa Tigo Rusha utapata bonus za dakika kupiga mitandao yote na data kuperuzi internet kwenye mtandao wa kasi wa 4G bure. Kwa nini utumie Tigo Rusha? Kwa nini utumie Tigo Rusha? Inawezekana ukawa umeenda kununua vocha 5,000 hivi, alafu ukapewa za 500 500 nyingi kwelikweli, alafu unaweka vocha ambayo umekosea namba, wakati mwingine unakosea kukwangua. Umeelewa vizuri? Sasa changamoto zote hizi au kero zote hizi Tigo imeziona. Sasa huna haja tena na kuwa na wasiwasi wa kupoteza vocha yako kwa namna yoyote ile. Tumia, nunua muda wa maongezi au kifurushi kipendacho kidigitali kwa haraka na rahisi kwa jaza kidigitali kutoka Tigo Rusha. Hao ndio Tigo, msikilizaji wa shirika wetu, na wanatupa fursa sasa kuzigeuza zile kurasa za michezo na burudani.
Kurasa za michezo na burudani kwa ushirikiano mzuri kabisa na Tigo. Nikiwa nimelikamata gazeti la Nipashe, kuna habari inasema kwamba Simba yenye mausingizi na Muungo, Simba Yanga zabanwa, mchuano mkali waendelea katika vita ya kujinasua na janga la kushuka daraja. Lakini pia nikitazama zaidi, kuna habari inasema kwamba Simba Queens JKT hatumwi mtoto leo. Vile vile KMKM yapunguzwa kasi Zanzibar, ZFF.
Yawasisitiza wadau kujipanga. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba Mzizima Arusha Iringa za chuana Lacazette kuuzwa, ni habari ambayo ipo hapa katika gazeti la Nipashe. Ronaldo aweka rekodi Juventus, ni mshambuliaji wa kwanza wa klabu hiyo kufikisha mabao 25 kwa msimu mmoja. Habari hii ipo kwa kina kabisa katika gazeti la Nipashe.
Gazeti la Habari Leo kwenye zile kurasa zake za michezo, Ramos azidi kuipaisha Real Madrid. Habari inapatikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kocha Lipuli ajipanga kurekebisha makosa. Nahodha Yanga watuliza mashabiki, ni kwa namna gani? Majibu yako hapa. Tandahimba City kufuzu nane bora. Kuna habari hapa ipo katika mtindo wa makala, usipime utatu Manchester United, Antonio Michal, Marcus Rashford pamoja na Mason Greenwood. Habari hiyo ipo katika mtindo wa makala ukurasa wa michezo gazeti hili la Habari Leo.
Gazeti la Mtanzania katika kurasa za michezo, Msuva afunguka kusaini mkataba mfupi Difaa. Lakini pia nikitazama zaidi kuna habari ambayo inasema kwamba Scholes awapa somo Manchester United, Cristiano Ronaldo afuta ukame wa free kick. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba Minziro Ada bado ana kazi ngumu kuinasua mbao. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kwamba ligi kuu muhimu, lakini shirikisho muhimu zaidi ni kauli yake Hitimana. Ukame wa mabao ligi kuu wa Mtesa Kagera. Kagere ni habari ambayo pia ipo hapa katika gazeti hili la Mtanzania kwa upande wa habari za michezo.
Gazeti la Mwananchi katika zile kurasa zake za michezo kuna habari ambayo inasema komando toboa siri cheka kujifua milimani. Habari inapatikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha habari picha na kichwa cha habari kinasema heshima kwa mabingwa. Inaonyesha wachezaji wa Simba wakiingia uwanjani huku wakipigiwa makofi na wachezaji wa Ndanda FC waliojipanga kuipa timu hiyo heshima ambayo imetoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Timu hizo zilicheza kwenye mchezo wa ligi kuu bara jana na kutoka suluhu. Wachezaji wale wa Ndanda FC wanawapigia makofi wachezaji wa Simba wanapoingia uwanjani kuonyesha heshima na kuwapongeza kwa ule ushindi, kwa maana kuchukua ubingwa. Gazeti hili katika kurasa nyingine za michezo, Mgosi Mwasika wazichambua Simba Yanga nusu fainali FA. Taarifa nyingine, Stand United inatia huruma nyota Mbao FC ambipu Kagere. Frank Lampard ataka mshambuliaji mwingine Sancho ni suala la muda tu Manchester United. Habari za michezo, gazeti la Mwananchi.
Nilitazame sasa gazeti la Uhuru katika upande wa habari za michezo. Kuna habari ambayo inasema kwamba Mhilo aitaka tena Yanga, lakini pia Mwakyembe aipiga Jeki Prison. Vile vile kuna habari ambayo inasema kwamba Rodriguez kuuzwa, Mata kutimkia Fenerbahce, lakini vile vile kuna habari nyingine hapa ambayo inasema kwamba Thiago kubaki Bayern. Ni muonekano katika gazeti la Uhuru upande wa habari za michezo.
Tambo za Shishimbi za wapa mzuka mashabiki Yanga. Habari inapatikana ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Majira katika zile kurasa za michezo. Maandalizi pambano la Ntango Malawi yanukia. Kiganja awapa neno cha Nedo, lakini Dodoma FC yawasha taa ya kijani VPL. Ipo taarifa nyingine katika zile taarifa za michezo, Liverpool yamtia kitanzi Curtis Jones, lakini Bukayo afunga bao lake la kwanza EPL. Manchester City itashinda rufaa yao, maneno kwake Pep Guardiola. Ni katika zile habari za michezo gazeti la Majira. Nikamilishe na gazeti la Champion, vita nyingine, Shishimbi ataka milioni 115 asaini Simba, pia asisitiza apewe gari na mshahara wa milioni 10. Yanga presha juu ya haha kumbakisha kusaini mkataba leo. Habari inapatikana ukurasa wa mwanzo kabisa gazeti hili la Champion. Lakini mbali na habari hiyo kuna habari ambayo inasema Matola haendi popote, bosi Simba asema hivyo. Striker Nigeria anasema niko tayari, Simba waje tu. Samatta acheza dakika 17 Aston Villa ikipotezwa na Liverpool. Kisa Simba wachezaji Yanga wapewa mamilioni. Sven awatangazia Yanga soka la kitabuni. Dante ampisha Ninja ajifunga miaka miwili Yanga. Kurasa nyingine za michezo gazeti hili la Champion, Greenwood ni mtaalamu wa kufunga, maneno ya kwake Ole Gunnar Solskjaer. Ipo taarifa ambayo anasema Hazard yaumia aipa pigo Real Madrid. Saka achekelea bao lake huko Arsenal, lakini Guardiola asema Liverpool walikunywa bia nyingi kusherekea ubingwa. Habari inapatikana kwenye kurasa zile za michezo. Rodri awataka Manchester City wababe UEFA pamoja na FA. Chelsea yaanza mazungumzo upya na William, lakini Nemanja Matic bado ana matumaini kibao kwa Manchester United. Katika zile habari za michezo gazeti la Champion.
Ni mtandao bora Tanzania Tigo wanatupa ushirikiano mzuri hapa katika udondozi wa magazeti. Nakwambie tu kwamba mimi nafahamu na natambua kila mmoja na kero, lakini umewahi kwenda dukani unataka vocha ya 10,000 alafu unapewa vocha za 500 kibao, au unaweka vocha unakosea namba, mara umekongwa vibaya, au umemtuma dogo kwa bahati mbaya kaipoteza. Yani tafrani kabisa. Hivyo basi kutoka kwenye mtandao unaotoa huduma za kibunifu kwa wateja wake, umeziona kero zote hizi, Na sasa huna haja tena kuwa na wasiwasi kupoteza vocha kwa namna yoyote, na nunua muda maongezi au kifurushi kipendacho kidigitali kwa haraka na rahisi, yani kujaza kidigitali na Tigo Rusha. Na kila ununuapo muda maongezi, kizuri ni kwamba kila ununuapo muda maongezi ni kwamba au kifurushi kipendacho kwa Tigo Rusha unapata bonus za dakika kupiga mitandao yote na data kuperuzi internet kwenye mtandao wa kasi wa Tigo 4G bure. Mwambie Mangi jaza kidigitali na Tigo Rusha kila mara unapotaka kununua muda maongezi au kifurushi. Kumbuka Tigo Rusha sasa inapatikana kwa mawakala wa Tigo Pesa na watoa huduma wa Tigo nchi nzima.